Ulikuwa ni mchezo mzuri sana. Simba wamepossess mpira kwa zaidi ya dakika kwa zaidi ya possession ya asilimia 60 na wamecheza mpira unaita objective football, walicheza kwa malengo.
Baba ongea taratibu.
Hawakucheza mpira mzuri sana kuhitaji kufurahisha watu kupiga pasi nyingi, ila waliweza kufanya matendo sahihi kwa wakati sahihi, ambao kwenye football tunaita turnovers.
Safi.
Wachezaji walivyokuwa wakipanda kwa kushambulia, kwa maana Shabalala na Kapombe inaitwa overlapping, wanakutana na Baleke pamoja na Chama pamoja na Ntibazonkiza wakiwa wamepanda juu pamoja na Mzamiru wanafanya kitu inaitwa overloading, wanakuwa wengi kwenye boksi la Horoya.
Safi.
Kwa mantiki hiyo, mpira wa namna hii wakiwa wanacheza pasi fupifupi zenye kasi wakipitia katikati ya uwanja inaitwa zone 14 kufuata lango la timu pinzani. Lakini pia kabla mechi haijaanza, mimi nilisema Simba atamaliza mechi ndani ya dakika 35 za mwanzo, na kweli baada ya dakika 32 goli kazi ziko tatu.
Kipi kimebadilika kwenye mchezo huu wa Horoya wa leo na Simba na ule wa kwanza?
Horoya wanacheza mpira ya juu sana, inaitwa long range, high balls, pinpoint passes. Wanategea mpira wa juu na spidi. Kwa matukio sasa Simba waliamua kucheza mpira wa pasi wakatuliza mpira chini, ambao Horoya mchezaji mmoja mmoja kwa urefu wao kukimbia kufuata ile pasi moja moja inakuwa ni ngumu, hawana spidi. Ndio maana hata mtu kama Pape Ndiaye namba 20 mgongoni ambaye ndio striker wao hakuweza kupata mipira, hakuweza kuwa na mikimbio mizuri kwa sababu hii mipira ya juu yote imeweza kuzuia. Kingine kimechangia ni uwepo wa Kibu Dennis kwenye uwanja ambaye ana ball balance, ball control, ball dribbling, ball goal scoring. Alikuwa anacheza 7, anacheza 10, anacheza 11. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kuweza kumkaba. Kwa mantiki hiyo, mwalimu aliweza kutembea na Chama na Fili na Ntibazonkiza akiwa na inside 10 wangapi? Watatu. Uwepo wa Kibu Dennis kusababisha faulu ikawa goli la kwanza. Walishindwa kumkaba nani? Kibu Dennis, na Kibu Dennis akamzuia winga wao kupanda juu. Kwa hiyo wakawa wanazuiwa kuanzia juu. Simba wanakabia kwenye high line, wenyewe wanacheza mpira unaitwa low blocking system, wanakabia juu. Mwisho wa siku wakawa wanabaki kwenye zoni yao. Wakawa wanashindwa kuzuia vizuri, hatimaye wakafungwa.
Kipi